Oya, leo tumepata nafasi ya kutembelea nyumbani kwake msanii ambaye anaitwa Dn Rapper. Kuna maswali ambayo tunataka tumuulize na tuweze kutupatia majibu yaliyokamilika. Bwana Dn Rapper, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu, kama kawa.
Harakati vipi?
Unyama mwingi mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. He bwana, tunaona kazi zako ambazo unazitoa zinaenda viral sana. Ya, watu wana support kazi, au sio bana?
Yeah.
Ya, so tunataka tujue bwana, saizi una project gani, na kiufupi tunataka kujua tena. Vipi, tuna shemeji?
Ah, uhakika ni uhakika.
Shemu yupo au sio?
Eh, uhakika ni.
Ya, tunataka kujua kiufupi bwana Dn Rapper, kwenye mahusiano wakati gani ambao ushawahi kupitia mgumu kwenye mahusiano, wakati upo kwenye mahusiano, wenda hapo nyuma au saizi,
Yeah. Da mwanangu, kwanza mi mahusiano yangu nilikuwa sijui yanahusiana na nini, kwa sababu mambo yalikuwa mengi yani. Umeona bwana, mambo yalikuwa mengi kwa sababu
au sio? Yeah.
yalinitokea mazito kiujumla, yalinitokea mazito, ni unajua mwanangu kwenye mahusiano nini.
Ndio,
Umeona, kwa sababu kama kupenda mimi nilipenda sana, ila changamoto ilikuwa pesa, si unajua.
au sio?
Yeah, mimi siwezi kumlaumu ex wangu kwa sababu
Yeah.
nakumbuka 2021, 2021 ndo siku ambayo alinicheat ex wangu, nilimkuta kwa mshikaji.
Ndio, ndio. Ah.
Umeona, 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza ex wangu.
Ah. Ya, kwa hiyo zilikuwa zimejipanga au sio? Ndio siku ambayo unachitiwa na mpenzi wako.
Yeah, sitasahau hiyo siku na huo mwaka na huo mwezi.
Ah, I see.
Lakini yote kwa yote mwanangu, si unajua mademu wa bongo kama unavyojua ni kwamba ukimpa pesa yeye anaamini kama anapenda.
Ah. I see.
Kwa ndo hivyo mwanangu, mimi demu nilikuwa simzingatii pesa nini, sema yeye ndo alikuwa anatoa sana pesa, na ndo maana yani dakika za mwisho alichoka yani, si unajua alichoka. Kwa ndo hivyo mwisho wa siku demu kanicheat, yani mambo mengi, si unajua siwezi kuyamaliza.
Ah, kwa hiyo wewe unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza kwa muda ambao wameachwa pengine au na kuachwa,
Watafute pesa mwanangu, mapenzi yatatuua.
au sio?
Tutafute pesa, mapenzi bwana na yenyewe.
Ah, bwana, leo tulipata nafasi ya kukutana na msanii wetu ambaye anaitwa Dn Rapper na anatuambia kwamba ashawahi kuumizwa, so anatuambia kwamba anawaambia watu ambao wanafuatilia kwa kipindi watafute pesa, mapenzi yapo tu.